Na Mikoi Kisugu kwa namna ambavyo mambo ni mengi ya kimichezo, nikasema bwana nimtafute Mikoi tuchagize kwa namna moja ama nyingine. Mikoi yupo vizuri?
Niko sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Mwingi wa rehema ametenda. Tuko katika maeneo ya pika pika mtu mweusi. Tunapatikana hapa maeneo ya Mkuruma kama unavyoona. Hapa ofisini kwetu tunashughulika na mambo carrying forwarding, kwa tuna import, tuna export, tuna shipment tunafanya na mambo mengine. Kwa hiyo mtu yote kama na issue na hayo mambo basi eneo ni Mikoi Kisugu, kila kitu kitakwenda sawa sawa kupitia mseko wa carrying forwarding.
Bana, kama alivyozungumzia Mikoi kwa namna ambavyo utamtafuta ili mambo endelee kuwa vizuri zaidi. Mambo ni mengi sana. Kuna namna ambavyo Simba baada ya kutolewa kwenye kombe la shirikisho la CRDB, Mikoi Kisugu, video zako zilisambaa na kuzungumza kwamba uliweka au kuweka akiba ya maneno, ukasema kwamba hakuna kutuzuia, tutabeba kombe la shirikisho barani Afrika na tutabeba CRDB, hakuna kutuzuia. Mikoi Kisugu, video yako imeibuka tena kwa mara nyingine baada ya kupeperushwa katika mashindano ya CRDB. Wewe unasemaje Mikoi? Ndugu yetu Haji Manara alisema kwamba na kuibua na kuandika caption pale baada tena kutolewa. Mikoi unasemaje?
Kwanza niwashukuru sana wale wote ambao wanapost ile video. Na niwapongeze, lakini kikubwa niendelee kuomba sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kwa kuipost ile video. Kweli video ni ya kwangu, ni maneno ni ya kwangu, ni maneno ya football.
Ulikiri.
Siku zote mtu wa mpira, mtu mwenye akili timamu kama mimi, huamini kwenye kushindwa, anaamini kwenye kushinda. Na siku zote kama Simba tunapoingia kwenye mashindano, mentality ya kwanza kama clue ya Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo lazima tuseme leo hii haijawahi kutokea mshabiki duniani kote akasema timu yangu inakwenda kushiriki kwenye mashindano fulani, hatuhitaji tournament katika hiyo mashindano. Utamuona huyu mtu yuko sawa sawa, maana yake mtu hayuko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nimesema na nitaendelea kusema, ni maneno ya kwangu wala si maneno ya mtu mwingine. Ni maneno ambayo moja nilikuwa najaribu kutengeneza spirit kwa wapambanaji ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupambana, maneno ya Kisugu yanakwenda kutimia. Lakini tunaamini katika kusema kuna jitihada na kuna kudra. Tunaamini kwenye kusema. Na ndio maana mwisho wa siku tutazungumza, lakini kwenye video ukiangalia kuna neno nasema endapo Mungu ikimpendeza.
Ulizungumzia endapo Mungu ikimpendeza.
Yes. Maana yake tunajua kwamba sisi kama binadamu tutasimama kwenye jitihada, lakini pia Mwenyezi Mungu ana nafasi yake kusimama kwenye nini? Kwenye kudra. Leo hii wewe mwandishi unaweza nikakuuliza jambo usiweze kunijibu. Nani umemuona katika timu 16 za ligi ya NBC? Siku ya kwanza kipenga cha ligi kinaanza kupulizwa, akasema kwenye mashindano tumeingia tutaji ubingwa. Yupo mshabiki wa namna hiyo? Yupo?
Hakuna.
Ajabu nini? Watu wa posti. Na mimi ndo kitu ambacho nafurahi sana kuona namna ambavyo kauli zangu zile za kishujaa pindi endapo ninapozungumza watu wanazikubali na wanaendelea kuziposti. Sifa ya shujaa ni kusimamia katika kile ambacho anachokiamini. Sifa ya shujaa ni kusimama katika misimamo ambayo yeye anayo iamini. Mimi sio kinyonga, mimi ni binadamu. Lazima nionyeshe tofauti kati yangu mimi na nani? Na kinyonga. Kinyonga ndo ana asili ya kubadilika, binadamu hana asili ya kubadilika. Kwa hiyo ni maneno ya kwangu na naendelea kusema tumeshindwa kwenye kombe la CRDB, tumetolewa, tumekubali, lakini tunapigana, tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Mikoi mmeshapoteza mataji mawili mpaka hivi sasa. Kombe la shirikisho barani Afrika limeota mbawa, CRDB nalo pia limeota mbawa. Hiyo unazungumziaje? Kuna namna ambavyo mategemeo ya Simba yalikuwa ni kubeba makombe haya yote, lakini mpaka hivi sasa kama ulivyozungumzia amebakisha kombe moja. Kwa timu kukosa makombe mawili kama haya, wewe unazungumziaje?
Kwanza mwandishi unatusemea Simba ni taasisi na msemaji wake. Na Simba kila mashindano tunagawa. Mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Miaka 6 mfululizo tunaishia robo. Sisi Simba tukasema tumechoka robo. Wenzetu Dar es Salaam Africans wakatutania wakasema hao mwaka robo. Target ya Simba ikaja kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tukasema mwaka huu target yetu kufika nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Tulivyofika finali, matamanio ya kibinadamu yamekuja tu, lakini si ilikuwa malengo, malengo yetu ilikuwa nusu. Kwa hiyo leo ukienda kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, target ya Simba na mipango ya Simba tumefanikiwa mwandishi.
Target ya Simba
Na mipango ya Simba tumefanikiwa kwenye mashindano ya shirikisho. Kwa sababu malengo yalikuwa nusu.
Matokeo yake leo tunaitwa wana fainali wa shirikisho barani Afrika.
Barani Afrika.
Sawa? Target ya pili tuliamini kwa sababu mashindano yapo mbele yetu, CRDB tukachukue. Tumekosa, tumekubali kwa sababu moja, kwa sababu tu tumekosa kombe, lakini hakuna madhara makubwa yaliyotukuta katika yale mashindano. Tatu, NBC ipo, mechi bado tatu mbele, tunakwenda kupiga tarehe 15 na Dar es Salaam Young Africans kwa mujibu wa ratiba, lakini
Of course. Future of ni ule mwezi wa sita, mechi ambazo Simba wenyewe ameposti pale.
tuna mechi tatu: Dar es Salaam Young Africans, Kagera Sugar na Ken Gold.
Ken Gold.
Dhamira na nia tunabeba, na kauli ya kusema tunabeba Simba ibaki pale pale,
Kauli ambayo
yasema tunabeba NBC inabaki pale pale.
hii tunabeba.
Yes, yes, yes. Hii NBC ukisema hii weka na maandishi matatu pale, NBC, maliza mwisho tunabeba.
Mikoi tena. Kwamba kwamba
Hii NBC tunabeba.
Kauli ya kombe la shirikisho imegeuka kuja huku tena Mikoi.
Yes, yes. Bado tuko vitani, bado tunapambana. Wachezaji wale wanakwenda kuipambania taasisi. Niwapongeze sana, wanajitoa jasho na damu kuipambania taasisi ya Simba. Nasi tunasema tumeridhishwa na namna ambavyo wapiganaji wetu walivyojitoa katika timu yetu.
Amualaumu.
Leo tumetoka kwenye kombe la CRDB Federation Cup. Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, tumemachua, tumekuwa, tunajua kwamba mpira una matokeo japokuwa yanaumiza. Leo kila mmoja amekuwa mashahidi. Ndani ya siku 7 Simba tumecheza mechi 3. Ndani yake kuna kusafiri. Mashabiki wa Simba tunaamini kwamba hawa ni binadamu, hizi sio mashine. Na kwa sababu sisi tumeshamachua, sisi tumeshajua, hatukupiga kelele kuleta kile kijimbo cha kuharibu magari ya watu na majumba ya watu kuandika kwamba sisi hatuchezi, hatuwezi kufika kwa sababu sisi timu ya mpira tutaendelea kucheza. Japokuwa tunajua ratiba iko ngumu, lakini tutaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba taasisi ya Simba inakwenda kupambaniwa na jasho na damu.
Mikoi Kisugu, kabla tujafika kuizungumzia dabi, mpaka hivi sasa pressure kuna namna kama imeanza tena kuibuka, pressure kuwa kubwa sana. Jana umefanyika mchezo wa fainali klabu bingwa barani Afrika, na baada ya kufanyika hapo leo hii mapema kabisa ranking za kafu zimetoka, vilabu 10 ambavyo vipo kwenye nafasi ile. Kwa haraka haraka nikisoma hapa, nafasi ya kwanza ni Al Ahly, nafasi ya pili ni Mamelodi Sundowns, lakini nafasi ya tatu ni Esperance Tunisia, nafasi ya nne ni RS Berkane, nafasi ya tano ni Simba kutokea Tanzania. Pyramid licha ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini yupo nafasi ya sita. Ranking zimetoka baada ya fainali ya jana, Mikoi Kisugu, Simba nafasi ya tano. Wewe unasemaje?
Mimi nafikiri naishiwa maneno ya kusema. Ukenda kwenye lenki ukisema Simba ya tano, ya tano wapi? Rufiji. Ya tano wapi? Kwa kina Kisugu Mkugilo. Ya tano wapi? Machame Moshi. Hapana, ni ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Afrika ni nini? Ni kitongoji? Ni kijiji? Ni wilaya? Afrika ni bara, brother. Kwa hiyo ukisema Simba nafasi ya tano kwenye bara la Afrika, je, kwenye bara la Afrika amekuwaje ya tano? Maana yake Afrika unakwenda kuzungumzia nchi 54 ambao ni wanachama wa shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF. Katika nchi 54 waliokwenda shule watanielewa. Fanya maksimamo madogo, kila nchi iwe na vilabu 15 ambavyo vinashiriki kwenye ligi kuu ya MDC. Hatuzungumzii ligi daraja ya kwanza, tunazungumzia ligi kuu.
Of course.
Piga mahesabu 15 mara 54 unaenda kukuta zaidi ya 800 na something. Alafu wenye mpira wao wanasema hawa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Nendeni mkawape somo vizuri Huda.
Mikoi unazungumza
Nendeni mkampe somo yule Semanile Haji Manara kwamba sisi ni bora katika bara la Afrika.
kwamba
Tulipokuwa tunazungumza kwamba sisi bora, tulikuwa kwamba hatuoti, tulikuwa tunajua kwa sababu namba zilikuwa zinaturuhusu kupeleka sisi kwenye nini? Kwenye ubora. Leo kwenye mpira wao wamesema, jana kabla hujasema, kuna kitetete nchange mmoja hivi, yule mwalimu Yanga kaposti anasema, hey, nendeni mkawazodoe waandishi walikuwa wanasema ya 4, leo Simba ya 5. Sasa ya 5 wewe umeandika kwa kebehi, ya 5 umeandika kwa kuwapongeza.
Chukua nafasi hii niwapongeze sana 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 management ya Simba chini ya Madam CEO. Leo hii kama shirikisho la soka barani Afrika CAF linakwenda kutoa lenki, linasema Simba ni ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Kongole kwa wana Simba wote kwa kusimama na kuitetea hii taasisi.
Piramidi licha ya kuchukua kombe lakini hajafanikiwa.
Lakini kwa sababu kabla Waswahili wanasema ukimsifia anayekimbia lazima msifie anaye mkimbiza. Tuisifie sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani, umoja, mshikamano kwenye nchi ndio unatupa fursa Simba ya kupambana leo kwa ubora wa tano katika bara la Afrika. Hongera sana kwa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Hongera sana rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia, makamu wa rais Asumani Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao. Hongereni sana bodi ya ligi, mzee wangu Mguto umefanya kazi kubwa, Almas Kasongo mmepambana. Leo ligi ya NBC inakwenda kutoa timu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Sio kazi ndogo. Guys, naamini ni nafasi ya kujidaia, lakini bado tuna safari ndefu kuiona Simba mwakani na shika ya pili au ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatutafika kwa historia, tutafika kwa mipango endelevu, kwa mikakati iliyopo inayosimamiwa na mwekezaji wa klabu yetu Mohamed Dewji na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba almaarufu Mo.
Mekoi Kisugu, ukiachana na taarifa hiyo, Simba kushika nafasi ya
Kwani mbaya kidogo? Wewe uitaki mimi nipite pite kidogo nisafishe safishe huko?
Unataka usafishe? Kama kuna kusafisha sasa.
Hey, leo watazamaji mmemwona mwandishi hataki Simba ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika. Wanajua wasicheze. Wache sisi tuendelee kucheza, tukusanye ubora wetu kwenye bara la Afrika.
Nimerudi hapa Mekoi kwamba ili
Wasicheze, wacha sisi tucheze ili tuonyeshe ubora wetu kwa nafasi ya tano kwenye bara la Afrika.